Hii ni Uhondo TV, mimi naitwa Fadhili Komba. Watu 13 wamefariki dunia na wengine kujeruhiwa baada ya kanisa la Kipentekoste kuanguka jana usiku Aprili 18 katika eneo la Angubo, KwaZulu Natal nchini Afrika ya Kusini. Kwa mujibu wa serikali ya KwaZulu Natal, kanisa hilo lilianguka kutokana na mvua kubwa iliyokuwa ikiendelea kunyesha kaskazini mwa jimbo hilo. Msemaji wa kitengo cha matibabu ya dharura Robert Mckenzie amesema kuwa watu 6 wamepata majeraha makubwa na wengine 10 wamepata majeraha madogo. Msemaji wa polisi wa jimbo hilo Colonel Thembeke amesema kuwa uchunguzi wa awali umebaini kuwa mvua kubwa yenye upepo mkali iliyonyesha katika eneo hilo ndilo chanzo kikuu cha tukio hilo. Hadi kufikia leo asubuhi, polisi walikuwa katika eneo la tukio ambapo watu takriban 29 wamepelekwa hospitalini. Kwa mujibu wa taarifa hizo, watu walikuwa wamelala ndani ya kanisa hilo wakati ukuta wa kanisa ulipoanguka usiku wa manane. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV. Usiache kusubscribe, like, comment na kushare. Hii ni Uhondo TV, mimi naitwa Fadhili Komba. Watu 13 wamefariki dunia na wengine kujeruhiwa baada ya kanisa la Kipentekoste kuanguka jana usiku Aprili 18 katika eneo la Angubo, KwaZulu Natal nchini Afrika ya Kusini. Kwa mujibu wa serikali ya KwaZulu Natal, kanisa hilo lilianguka kutokana na mvua kubwa iliyokuwa ikiendelea kunyesha kaskazini mwa jimbo hilo. Msemaji wa kitengo cha matibabu ya dharura Robert Mckenzie amesema kuwa watu 6 wamepata majeraha makubwa na wengine 10 wamepata majeraha madogo. Msemaji wa polisi wa jimbo hilo Colonel Thembeke amesema kuwa uchunguzi wa awali umebaini kuwa mvua kubwa yenye upepo mkali iliyonyesha katika eneo hilo ndilo chanzo kikuu cha tukio hilo. Hadi kufikia leo asubuhi, polisi walikuwa katika eneo la tukio ambapo watu takriban 29 wamepelekwa hospitalini. Kwa mujibu wa taarifa hizo, watu walikuwa wamelala ndani ya kanisa hilo wakati ukuta wa kanisa ulipoanguka usiku wa manane. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV. Usiache kusubscribe, like, comment na kushare.